Baada tu ya msanii Bahati kuweza kutoa nyimbo wake mpya ambao pia inaendelea tu kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Bahati tu amekuwa tu akijaribu kutafuta wasanii mbalimbali kuweza kujaribu tu kuweza kufanya nyimbo ya gospel baada tu ya watu wengi zaidi kukosoa nyimbo yake ya Seti ambao pia sasa hivi tunaendelea kupata views nyingi pale katika social media. Kumbuka tu ni msanii Bahati hapo jana alikuwa ameweza kusema tu ya kwamba kuna mmoja wa msanii wa gospel kule Tanzania alikuwa ameweza kumuomba tu collab waweze kufanya, lakini aliweza kukataa kwa sababu akisema kwamba hakuwa anataka tu kuweza kufanya naye collab kwa sababu nyimbo yake mpya ambayo pia ameweza kuifanya haijapendeza kabisa, na ni kitu ambacho pia hawezi kufanya naye collab kuweza kujaribu kujihusisha naye. Inasemekana pia msanii Bahati baada tu ya collab ya kwake kuweza kukataliwa kule Tanzania, alimtafuta tu msanii wa hapa nchini Kenya Guardian Angel ambaye pia watu wengi tu zaidi wanapenda mziki wake, ambaye pia ameweza kustick kwa gospel tangia tu enzi za kitambo ambazo pia msanii Bahati, msanii Willy Paul alikuwa katika gospel ama katika mziki wa gospel. Guardian Angel ni baadhi tu ya wasanii ambao pia waliweza kustick tu kwa kitu ambacho pia walikuwa tu wanakifanya kutoka that time. Na hivi majuzi tu ama bado tu ya Bahati kuwa rejected kule Tanzania, inasemekana tu waliweza kumtafuta Guardian Angel kuweza kujaribu kuweza kufanya naye collab ya gospel ili kujaribu tu kuweza kupunguza kelele ambazo pia zimekuwa zikiendelea pale katika social media baada tu ya wimbo wake mpya Seti kuweza kukosolewa pakubwa zaidi. Kumbuka tu kuna clip ambayo pia imekuwa ikizunguka pale katika social media ambayo pia ilikuwa inaonyesha tu msanii Bahati akisema tu ya kwamba katika group forward kwamba hatawahi kuweza kuacha God kabisa. Ni clip ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaitumia kila wakati ambao pia anafanya makosa, lakini inasemekana tu Guardian Angel ameweza kureject collab ya msanii Bahati baada tu ya ule wa Tanzania ama gospel artist wa Tanzania ambaye pia hajajulikana nani aliweza kureject, lakini inasemekana Guardian Angel ameweza kataa, akisemekana tu ya kwamba inaonekana ni kama msanii Bahati alikuwa anatafuta kiki na yeye na hataki kuweza kuhusishwa katika kiki za mziki wa secular, kwa sababu mara nyingi Guardian Angel anatoa nyimbo ambazo pia ni za gospel peke yake, na watu wengi tu kuweza kuona, wangeweza kuona labda Guardian Angel ameweza kuaccept kufanya collab na Bahati, watu wengi tu wangesema pia Guardian Angel labda anatafuta kiki na msanii Bahati, kitu ambacho pia msanii Guardian Angel ameweza kataa kabisa kuweza kufanya collab na msanii Bahati, hasa tu baada tu ya msanii Bahati kuweza kurelease nyimbo ya Seti na kujaribu kuweza kutafuta msanii wa gospel kuweza kufanya naye collab ili kujaribu kuweza kuosha ama kuweza kujaribu kuonesha watu wajaweza kuacha gospel kabisa. Ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea tu kuweza kumpongeza Guardian Angel pale katika social media baada ya kuweza kureject collab ya msanii Bahati. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zinatrend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.